Na vile vile unafaa ujue kuna madhabahu ya ukoo pia wa Mungu, kando na madhabahu ya ukoo wa giza. So si kila kitu kwa madhabahu ya ukoo wenu unaharibu. Ah ah, ah ah. Naomba mtu anielewe. Kama Mungu alipeana nyota ya utajiri kwa ukoo wenu, sasa utayavunja vipi hayo madhabahu? Mteseke. Tusiombe kama wapumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuomba ni kama vile kuchagua maharage. Unaondoa mawe, unaondoa vijiti, unabakisha na maharage. Navunja hayo madhabahu, ninayavunja yote, ninayaharibu haribu. No, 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 no. Hauharibu kila kitu, mtu wa Mungu. Baba, kama vile ulivyosema ya kwamba utapeana kichujio kiweze kuchuja na utachuja kati ya kondoo na mbuzi, ninaomba Bwana, roho lolote lisilokupatia utukufu ambalo halijatokana na wewe katika ukoo wangu, damu yangu, liondoe, lile lililo la kwako lisimame. Agano lolote ambalo haliko kwa ukoo wangu liondoe, lile la kwako lisimame. Kibali chochote ambacho hakijatoka kwako katika ukoo wangu kiondoe, kile cha kwako kisimame. That is how we pray. Sio kusambaratisha kila kitu, usambaratishe usambaratishe mpaka zile baraka babu yako alikutamkia, eh? Usambaratishe mpaka labda hata babu yako alisema, mimi Mungu wa mbinguni, Mungu wa majeshi, nataka uzao wangu usikuwe unakufa mapema, nataka uzao wangu uishi, wakuwe wazee kuniliko, wawe na ndevu nyeupe. Wewe pia nao unaenda kwa madhabahu, ninavunja, ninavunja kila matamshi, ninaharibu kila matamshi yaliyotamkwa na mababu na mababu. Ndio maana unakufa na 36 kwa sababu umeharibu ile baraka ambayo babu yako alikutamkia utaishi miaka 100. Shika, kuna kitu mtu anafundishwa. Haleluya! Hii mipango yote, mikakati yote huwa inapangwa katika maabudu, mtu wa Mungu. Katika kuabudu huwa.